Yanavyoniumiza jamani, mapenzi yanavyoniliza jamani, mapenzi yanavyoniumiza jamani, mapenzi yanavyonikosesha raha. Ungesema nimekosa basi nikuombe radhi. Ukimya unaiazibu nafsi, moyoni simanzi. Na kama kupenda dhambi moto ngumie, mchumba mchumba inanimwaga chozi. Baba Mungu yaoni maumivu yangu, labda kupenda sijaumbiwa mimi.
Wewe umefuata nini hapa? Wewe nilikwambia mara ngapi kuhusu kuja hapa? Kwa nini unielewi wewe? Si nimeshakwambia usije hapa katika nyumba yangu. Kwa nini unielewi? Niongee vipi unielewi? Nimekwambia sikutaki, sikutaki. Kumbe wewe ni kijitaira, wewe ni kijitaira. Mimi nilikuwa najua naongea na mtu mwenye akili zake, kumbe ni kijichizi. Kila siku naongea kitu kimoja. Kwa nini unakuwa mpumbavu? Kwa nini unakuwa mjinga? Lakini kila siku nakwambia usije nyumbani kwangu, usije. Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Sikia nikwambie. Ondoka kabla sijakutia makofi. Ondoka kabla sijakutia makofi, nitakupiga kweli. Kila siku naimba nitakupiga, nitakupiga, sitaki kukupiga. Nitakupiga kweli, nitakuzibua.
Nyembo, sijakuona muda mrefu. Kilichonileta hapa ni kuja kukuona tu. Mandhari nimekuona, moyo wangu umefarijika sana. Nakupenda sana Nyembo.
Jamani, mapenzi yanavyoniumiza jamani, mapenzi.
Sawa, umenipiga. Nimesikia raha sana. Nikatekate, niue, nifanye utakavyo. Lakini ufanye wewe tu. Nitarizika. Dada, najua ni kiasi gani unaumia ukiwa kama mwanamke mwenzangu. Lakini kosa langu mimi ni kumpenda tu mumeo. Asante sana.
Wewe mjinga wewe. Tena ukome kuja hapa. Nitakupiga mimi nikafungwe, niende jela nikawekewe maharage na mafuta ya taa. Nimeshakukataza, nimemwambia asije mke wangu. Lakini unaona kila siku unaniganda. Kwani unaniganda hivyo? Kwa nini unaniganda lakini wewe? Yes, anataka mimi nifungwe, si anataka mimi nifungwe. Mimi nitafungwa, nitaenda jela na maisha yangu yatakuwa kama kitabu. Mpuuzi wewe. Wewe mtu gani uelewi? Wewe mimi niongea vipi wewe niongea vipi unielewe? Wewe mtu gani uelewi wewe uelewi kwa nini lakini unielewi wewe? Wewe mke wangu. Wewe niongea vipi mimi? Niongea vipi mke wangu? Mtu unamwambia asije nyumbani, unaona eti anang'ang'ania anakuja, kuna anachokitafuta, si ndio? Si ndio huyu hapa kuna anachokitafuta mke wangu, kuna anachokitafuta mke wangu. Na mke wangu, mimi sijawahi kuwaza hata siku moja kama uzuri utakuja kuniponza mimi mke wangu. Naponzwa na uwesa mboi wangu mke wangu, nimekuwa kama kondoo. Kondoo mke wangu anakaangwa na mafuta yake mke wangu, wansamu umeniponza mimi.
Hivi mume wangu, kuna kitu nataka tuongee. Jambo hili naamini linaweza likakusaidia wewe, na nitakuwa tayari kukusaidia endapo utanijibu vile ambavyo mimi nakuuliza. Hakikisha swali jibu utakalonipa linaendana na swali langu, na uhakikishe hautoki nje ya mada. Unijibu vile ambavyo nahisi itakuwa ni sahihi, sawa eh? Nataka kujua kuhusiana na Siwa. Ina maana Siwa haya mapenzi yote anayoyaonyesha, mambo yote anayoyaleta hapa, ni kweli kwamba we hujawahi kumwambia chochote kuhusiana na mapenzi? Na kama ni kweli, kwa nini inakuwa hali kama hii? Kwa nini imejitokea hivi kwamba mtu yani haoni, hasikii? Hebu niambie ukweli, hujawahi kumtongoza yule binti? Ni akili yake ndio imeamua kufanya hivyo?
Mke wangu, kila siku mimi waga nasimamia kwenye ukweli. Mke wangu, naapa haki ya Mungu, sijawahi hata siku moja mimi kumtongoza yule binti. Na kitu ambacho sichokijua ni kwamba Yule binti na familia yake walifiwa na wazazi wao. Wakati wazazi wao wanafariki, kale kabinti kalikuwa kadogo sana. Siku ya msiba tulivyokuwa tunambembeleza, kila mtu akibembeleza akawa anakataa. Kwa hiyo kilichotokea, akaambiwa nenda kwa mchumba wako. Alivyoniangalia, alivyofika miguuni mwangu alinyamaza. Kwa hiyo alikuwa akilia, watu wanamwambia nenda kwa mchumba wako, nenda kwa mchumba wako, au mchumba wako anakuja atakuletea zawadi, akawa ananyamaza. Ikanifanya mimi nikiwa mjini, nikipata safari za kuja huku kijijini, lazima nimchukulie zawadi, nguo, viatu vile vya vidogo vya watoto. Nikawa nikimletea, anapokea na kumwambia mchumba wangu nimekuletea zawadi. Ile hali sasa nahisi ndio inayomuumiza mpaka amekuwa mkubwa, anahisi mimi bado ni mchumba wake, lakini mke wangu mimi sina hisia naye, siwezi kumtongoza mke wangu jinsi ninavyokupenda wewe. Yule binti amechanganyikiwa mpaka amekuwa crazy love. Mke wangu nisaidie, mke wangu, nazalilika.
Sikiliza nikwambie kitu mume wangu. Mimi nataka nikusaidie wewe na wewe unisaidie mimi. Fedheha yako wewe ni fedheha yangu mimi. Uzalilishaji wangu mimi ni kukuzalilisha na wewe. Kwa hiyo yule mtoto sidhani anakufedhehesha wewe tu. Mimi mpaka mimi wote nyumba nzima tunafedheheka. Kwa sababu watu wanatuonaje mtaani? Watu wanatuchukulieje? Anakuja ananifuata, haogopi, anaongea maneno kama hayo. Usinidanganye mume wangu. Nakuamini sana nyembo wangu. Naamini hautonidanganya. Nihakikishie ni kweli hujawahi kumtongoza yule msichana ili nikusaidie. Usinidanganye mume wangu, nataka kukusaidia.
Mke wangu, narudia tena, haki ya Mungu, 100%, hakuna hata chembe ya dakika ama theluthi mimi nikamtongoza yule binti. Ngachoka mke wangu, ngachoka, sijawahi mke wangu. Sasa mpaka inafikia kipindi tunaacha kujadili vitu ambavyo vimetuleta huku, tunakuwa tunamjadili yule binti. Mke wangu, naomba unisaidie mme wako, nazalilika sasa, nazalilika, ananikosesha raha yule binti.
Yaani kama kudhalilika mume wangu, haudhaliliki wewe peke yako, hata mimi pia nadhalilika. Unafikiria watu mtaani wanatuonaje? Kila siku tunapigizana kelele na mtu mmoja, tena mtoto mdogo yule, watu wananionaje mimi? Tena anavaa ujasiri, anakuja mpaka nyumbani kwangu, anathubutu kuongea maneno makali na mimi muhusika. Kwa kweli, hili jambo hapana.
Nisaidie basi, nisaidie mami.
Usijali mume wangu, nitakusaidia.
Sokomoko.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Sokomoko na Teddy. Sokomoko na Teddy.
Naam.
Sokomoko na Teddy.
Niambie baba. Kwema?
Ah, kwema kabisa ndugu yangu.
Ana.
Naona kumekucha.
Kumekucha na mwenzie dole.
Kumekucha na makucha yake. Mambo ya agriculture tena.
Wazungu wanakwambia agriculture forever.
Ah, agriculture for ukiwa una maana gani?
Kilimo kwanza.
Ah, sasa kilimo kwanza sio agriculture forever. Kwa sababu kama mtu akiumia lile sanduku la huduma ya kwanza lile linaitwa kwa Kiingereza first aid.
Aha.
Kwa hiyo sasa kama neno la Kiingereza ni hilo first aid ndio huduma ya kwanza, maana yake sasa kama ukilileta kwa Kiswahili huku kwenye masuala ya kilimo chetu hii. Kilimo chetu sasa kwa Kiingereza tunasema agriculture one.
Ah! Bwana hongera bwana.
Usijali, unajua unapokuwa unafanya kitu fulani hata kama ukiwa ni mwanakijiji lazima utajua kitu kile unachokifanya kwa Kiingereza kinaitwaje.
Kinaitwaje? Kudadavua dadavua huko tunaita hiyo.
Umeona kama ili jembe ili kwa Kiingereza ni hoe.
Hall.
Hose.
Aha. Je, mbegu?
Mbegu ni tunda man.
Aha, tunda mani. Nimekuelewa ndugu yangu. Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Ehe.
Sasa ndugu yangu, kwanza nikutake radhi.
Naam.
Kwanza nikutake radhi kusema za ukweli, kwa sababu ilikuwa ni jambo la kheri lile. Lilikuwa ni jambo la kheri ambalo Mungu analipa baraka zake.
Ndiyo.
Lakini kwa bahati mbaya mdogo wangu amemkataa ndugu yako.
Sawa.
Amemkataa ndugu yako kutokana na sababu zake mwenyewe naona. Lakini pia ni kuombe radhi na wewe kwa sababu mimi naamini hii ilikuwa ni kazi yako ya kwanza ya ushenga.
Ndiyo.
Yaani wewe sijawahi kukuona ukiwa mshenga. Na kwa bahati mbaya kazi yako ya kwanza tu imebuma.
Ndio.
Yani umekuwa kama msanii wa Bongo Flava ambaye anachipukia underground. Usikate tamaa, pambana, tengeneza nyimbo nyingine, nyingine, mwisho wa siku tutatoboa tundu.
Naam.
Pambana.
Ndio. Sisi, mimi kama familia na sisi kama ndugu tumekaa. Hilo jambo tumelichukulia ni jambo la kawaida, maana ni sehemu ya maisha.
Ndio.
Ila ndugu yangu naye amezidi kunipa moyo, namshukuru sana ndugu yangu. Hivi unajua sababu iliyomfanya Siwa amkatae Nasoro?
Sababu unajua mdogo wangu yupo katika foolish age.
Ndio.
Umeona? Na vijana wengi wanapokuwa katika foolish age, kama ni kijana wa kiume anakuwa anapenda ubladhameni I love you. Wakenya wanasema balobalo.
Yeah.
Umeona? Na kama akiwa ni kijana wa kike akiwa katika rika hilo la ufoolish age, anakuwa anapenda mabladhameni I love you. Umenielewa vizuri sijui?
Ndio.
Kwa hiyo sababu nyingine ambayo naiona kabisa imechangia kwa kiasi kikubwa ni mdogo wako, ndugu yako, jinsi anavyojiweka. Anajiweka kama mzee wangu wa Suma, yani kama wale wanaohudhuria Bakurutu. Ngumu sana kuwaona kwenye Bongo Flava watu wa aina hiyo.
Ila kuna jambo ambalo ni kubwa. Hivi unamjua mdudu fukunyuku?
Mdudu fukunyuku hapana.
Nyuku. Kuna mdudu mmoja hivi anakula kwenye mbao, alafu anahamia kwenye bati.
Sasa huyo sio fukunyuku. Huyo sio fukunyuku bwana. Huyo anaitwa kiwavijeshi.
Kiwavijeshi. Sasa kiwavijeshi ameingia kwenye familia yako.
Una maana gani yani?
Sasa maana yangu kubwa, bibie Siwa yule mdogo wako wewe na Nyembo wapo katika mahusiano makubwa sana.
Sasa si kawaida, kwani Siwa mimi mwenyewe sina mahusiano naye, si ndugu yangu yule, mimi kaka yake.
Sina maana hiyo. Yaani ni wapenzi. Siwa na Nyembo wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Sokomoko na Teddy.
Naam.
Unanisemeshaje?
Nasema hivi, narudia tena. Siwa na Nyembo wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Waswahili wanasema hivi, zimu likujualo
bandu bandu maliza gogo.
Haswa. Zimu likujualo ndio hivyo, bandu bandu maliza gongo.
Hivi una uhakika unachoniambia?
Nina uhakika na mdogo na ndugu yangu kabisa kalisadiki hili kwamba wapo katika mahusiano.
Ujue Nyembo alikuwa rafiki yangu.
Ndio.
Sasa hivi sio rafiki yangu, yule ni ndugu yangu. Tangu tulivyochanganya damu kama ilivyofanya serikali ya Mapinduzi kule Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. Walichanganya mwaka 64 wakawa muungano. Umeelewa? Kwa hiyo mimi na yule tulichanganya damu, tulichanjwa kabisa, tukachanganya damu tukawa ndugu. Kwa hiyo hiyo taarifa unayonipa ni ngeni kabisa, kwa sababu bwana Nyembo naye ni mdogo wake Siwa.
Ndio.
Kwa Nyembo amefanya jambo kama hilo kwa mdogo wangu.
Aswa.
Una uhakika?
Nina uhakika ninachoongea. Shahidi jembe hili. Shahidi jembe. Mimi kama nitakuwa naongea uongo ili jembe hili nilime mimi.
Shambani siwezi kwenda tena.
Sasa umesikia, naomba nisikize kitu kimoja. Naomba usinitaje. Umenielewa vizuri baba eh? Namna hiyo. Ndugu yangu anakosa mchumba kwa sababu yenu. Na mimi naliharibu. Kimwaga mboga na mwaga ugali. Kimwaga ugali mimi na mwaga mboga. Ukichukua ugali natia mboga mchanga, atuli yote. Shenzi nini?
Kuna nini?
Hivi Siwazuri, una akili sawa sawa wewe? Wewe uko timamu kweli wewe? Kumbe niko na mpumbavu hapo, nilikuwa sijui kama niko na mpumbavu mwe.
Kwani kaka nimefanya nini?
Mdogo wangu wewe ni mpumbavu sana eh? Wewe ni mpumbavu sana eh? Nakuuliza, Nakuuliza, kwa nini ulikataa kuolewa? Na ukumbuke mimi ni kama mwalimu ambaye naelewa ninachokiuliza, naelewa. Kwa sitaki uniletee figisu, sitaki uniletee ujanja. Usijifelishe kusudi angali jibu unalijua. Nijibu ukweli. Nijibu ukweli. Kwa nini ulikataa kuolewa? Nijibu. Olewa na mimi basi. Olewa na mimi. Unakataa nini? Kwa nini sasa unataka kuolewa na Nyembo? Nyembo si kama mimi. Nyembo si kama mimi. Nyembo si ni mtu mwenye familia yake. Ana mkewe yule. Kweli mdogo wangu unataka kuolewa Matala? Unamkataa kijana wa watu, hajawahi kuoa, hajawahi kuwa na mchumba, hajawahi kuwa na mke. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kwake. Na isitoshe kuna unafuu kwake, kuna unafuu kwa Nyembo, maisha ni haya haya. Kwa hiyo anajiweza na kipato kikubwa. Mdogo wangu, mbona vitaji elimu hivi? Mbona vitaji elimu hivi? Vitu vinaonekana kwa macho ya kawaida kabisa. Umepatwa na nini wewe? Umechanganyikiwa? Mbona unanidhalilisha mdogo wangu hapa kijijini? Kwa nini unanivua nguo mimi? Kwa sababu gani? Nijibu hapa. Nyembo yule ni rafiki yangu mimi. Yule ni kama mimi. Anakujua wewe tangu ungali mdogo. Kwa nini unataka kunivua nguo? Kwa nini wewe? Kwa nini si wazuri? Rafiki wa kakako ni kakako pia. Sasa kwa nini wewe ufikiri hivyo vitu? Sasa sitaki kusikia mawasiliano, uwasiliane na Nyembo. Sitaki kusikia unaondoka hapa nyumbani unaenda kwa Nyembo. Kwa kifupi, nimevunja mahusiano yako wewe na Nyembo, nimevunja mawasiliano. Yaani nimewakatieni umeme. Na huyo Nyembo ama zake ama zangu, leo ndo atanitambua.
Kaka, tafadhali usiende.
Wache zi mapenzi, eh? Niachie. Nitakupiga bonge la dochi la njia 18 kama Casemiro, nakwambia niachie. Niachie. Hebu niachie bwana.
Ungesema nimekosa basi nikuombe radhi. Ukimya unaiazibu nafsi, moyoni simanzi. Na kama kupenda dhambi moto ngumie. Mchumba mchumba inanimwaga chozi, Baba Mungu yaoni maumivu yangu. Labda kupenda sijaumbiwa mimi. Usoni machungu moyoni, mana maumivu yote yangu.
Wapi? Wapi?
Za saizi shemeji.
Za saizi flies 20, kiuno 10, 40, urefu 80, upana.
Jamani, kwani tatizo nini shemeji? Ndio hata salamu hakuna?
Salimia dawa ya kuchua. We vipi bwana? Imekuwa ilivyokuwa kwa sababu tumemwagiliziwa na mwagiliziaji mkuu ni mumeo. Umenielewa vizuri? Mumeo ndo mwagiliziaji mkuu, ndo kayataka. Kwanza yupo ndani?
Mimi sijui kaenda wilayani huko, nilikuwa nasikia asubuhi anaongea na mkuu wa wilaya na hisi kaenda wilayani.
Hata kama kaongea na mkuu wa manyani, iko hivi, naomba umtulize mumeo. Chunga chungio. Umenielewa vizuri eh? Mwambie mumeo mimi sipendi migogoro. Mimi sipendi majibizano, sipendi ugomvi, sipendi ukorofi. Sipendi vita vya kikabila baina ya mtu na mtu, sipendi kabisa, mwambie hiyo. Alafu kwani mumeo kwako anakosa nini? Kwako anakosa nini? Hata kwa nini anamtongoza mdogo wangu?
Kwa nini anamfatafata mdogo wangu? Yule mdogo wangu ni mtoto mdogo, fulisheji yule mdogo kabisa, anakuwa hivi tunamuona mumeo ni rika yangu mimi. Sasa inakuwaje? Alafu yule Stasha ni kama mdogo wake kwa sababu mumeo ni rafiki yangu mimi. Naomba umkanye. Naomba, mbona wewe ni mwanamke mzuri sana? Kwa nini wanaume tuko hivi lakini? Kwa nini haridhiki? Angalia, angalia, amepata bonge la mwanamke. Kama kisingizia sijui uzuri wa nyumba choo. Choo wewe unacho tena cha maru maru. Sasa kwa nini ajitulizi? Kwa nini? Wewe si una mwanya wewe, huo hapo mwanya na uone. Si una mwanya wewe? Na mume wako si ana mwanya? Kwa hiyo nyinyi wote ni mianya family, si ndio? Sasa mwambie mumeo aache uchokozi, aache kutaka vita na mimi. Nitakuja nitamuua, alafu utabaki na pengo. Nilikuwepo.
Lakini shemeji.
Karibu. Sio. Una nini wewe?
Kilichokufanya umfuate kakaangu na kumwambia na kuhusiana mimi na Nyembo ni nini? Nakuuliza Nasoro.
Mimi mbona sijasema chochote na kaka yako? Isipokuwa mimi nimeongea na mshenga wangu, Baada ya kuongea na mshenga wangu pia nikaongea na Nyembo mwenyewe. Akaniambia hivi kwamba hana mahusiano na wewe yote ya uchumba na pia hakupendi.
Vunja kauli hiyo tena, usiseme tena. Nyembo ananipenda na mimi nampenda, na ipo siku atanioa, na sio wewe Nasoro. Sikupendi Nasoro, sikupendi.
Lakini Siwa.
Nikane mara tatu unitaki, niambie Nasoro. Sema mara tatu unitaki na wala unipendi. Mimi sikupendi. Niambie.
Hiyo inakuwa ngumu. Alafu isitoshe mimi siwezi kufanya kitu eti nikwambie nitangaze kabisa au nikukane nikwambie sikutaki wala sikupendi. Nisingeleta barua kwenu. Mimi nakuhitaji Siwa na nitafanya kila hali na mali mpaka uwe mke wangu.
Aha. Sawa. Naomba umfuate kakaangu pamoja na mshenga. Umwambie unitaki na wala hutaki tena kunioa. La sivyo nitajiua.
Sasa wapi huko tena unakofika wewe Siwa jamani? Mbona mambo madogo tu yalikuwa ya kuelewana haya? Sasa habari za kushikiana visu tena ni mfuate na mshenga kweli jamani, inawezekana kweli kitu kama hiki Siwa? Usifanye hivyo Siwa jamani. Nakuomba usifanye hivyo.
Nitakutia kesi ya mauaji Nasoro. Sikiliza, nimeacha barua kwamba najiua kwa ajili yako. Jela itakuhusu, jela itakuhusu Nasoro. Moja. Mbili.
Mbona vitu vidogo tu vya kuelewana jamani sio? Acha nakuomba.
Tatu.
Nimekubali. Nakubali sio?
Sawa. Kaa mbali na Nyembo. Kaa mbali na Nyembo na wala usimfuatilie. Nakupa masaa 24. Uwe umeshamfuata kakaangu na kumwambia kuhusiana na hili kwamba unipendi na wala unihitaji tena.
Sawa.
Kwa taarifa yako sasa, hata ukikaa kinyonge, hata ukikaa kigonjwa haikusaidii. Yaani umevaa nguo za rangi ya ushindi, lakini kwa mara ya kwanza unashindwa. Umeelewa vizuri? Hiyo inategemea unapambana na mtu wa aina gani. Hawajakosea waliosema kwamba ukishindwa kupambana naye ungana naye. Sasa kukaa kwako kihuzuni, kimasikitiko, kama unanyanyasika, haitokusaidia. Unatakiwa uungane na mimi, uolewe na Nasoro.
Cholo cholilo. Na lazima utaolewa naye. Utake ndio hivyo hivyo, usitake ndio hivyo hivyo. Alafu wewe kwa nini kwanza unaingia bila hodi humu ndani? Kwa nini unaingia bila hodi? Ni kwako humu? Unachangia hata shilingi 10 katika swala zima la hii nyumba? Kwa nini alafu haya mavazi yako, mavazi yake mjini mjini ndio unamchanganya nayo. Mdogo wangu yupo katika full shade. Umenielewa? Yupo katika full shade. Kwa hiyo anakuwa anatamani vitu kama hivyo vya mjini mjini, vya vijana vijana. Hii mimi mara mwisho nimeiona kwenye video juzi kati tu hapa hii. Hizi ndio ile mabawa, twende cheza mabawa, si ndio hii?
Sikia nikwambie wewe. Umekosea sana rafiki yangu. Yaani unatoka hapo unaenda hadi kwa mkwe wangu unaenda kumwambia mambo ya kijinga. Basi mara 10 ungenipigia simu. Wewe ulishindwa kunipigia mimi simu?
Nishtakia simu yako. Inahusu nishtakia simu yako. Wewe kuweza. Wewe kuweza. Wewe vipi? Afadhali mama yako angekuwepo, ningekusemea kwa mama yako. Lakini mama yako maskini ya Mungu anashatangulia mbele za haki. Mama yako maskini ya Mungu kashatangulia mbele za haki. Umebaki na mkeo huyo hapo. Ndio kumshtakia, ndio familia yako. Nimshtakie nani mwingine? Mimi nitakaa na wewe niongee. Sisadiki wembe, uso wa guzo. Wewe vipi wewe? Lazima nimwambie mke wako bwana.
Unaona Siwa? Wewe sio nilikwambiaje? Nilikwambia sikupendi. Na nilishakwambia sikupendi, sikutaki. Sasa leo nilichokifanya, nimekuja na mke wangu nije nikwambie mbele ya mke wangu kwamba sikupendi. Na naona sasa umeona peke yako haitoshi, ukaona na wewe sasa uunganishe nguvu, umemuingiza na kaka yako, wewe na kaka yako wote mnashiriki kunitongoza mimi. Kosa langu mimi nini jamani? Kosa langu mimi nini? Au kosa langu mimi kuwa mzuri? Kosa langu mimi kuzaliwa handsome? Au kosa langu mimi kuwa na mwanya? Haya makosa yote namshtakia mama. Mama ndo amenipa haya, ila mama sikufikiria hata siku moja mke wangu mimi uzuri wangu utakuja kuniingiza katika matatizo ya kugombana na watu, tena watu wangu wa karibu. Niko hivi, iko hivi, sikupendi na sikutaki na siwezi kukupenda wewe na kaka yako. Wewe na kaka yako mnanitongoza kinguvu. Wewe kijuso.
Kwa hiyo wewe unajikuta kwenye dalini, unajikuta kwenye dalini, si ndio?
Mimi kwenda lini? Mimi kwenda lini?
Ndio kwenye dalini. Mzuieni, nitampiga Nitamuumiza, mzuieni.
Nitakupiga mimi wewe. Nitakupiga mimi. Ukome, nitakupiga mbele ya mdogo wako.
Na mimi ndo nakwambia.
Nishakupiga sana shule. Naona una hamu nikupige.
Nitakudhalilisha mbele ya mkeo.
Nishakupiga toka shule, unataka nikupige tena ukubwani.
Nitakuumiza.
Nyembo.
Nitakuumiza.
Wewe.
Nyembo. Naomba usiniache. Tatizo langu ni kukupenda wewe. Ni moyo tu, hata sijielewi.
Hii? Mbona kizungumkuti tena?
Sikia nikwambie. Iko hivi. Naongea tena kwa msisitizo. Siwa, sikutaki. Na usiniharibia maisha yangu, sikutaki. Sikutaki wewe, simtaki na kaka yako. Kwa kifupi siwataki wote, hamwezi kuwa mimi bwana yenu. Sitaki mimi kuoa mke wa pili. Nampenda sana mke wangu. Mke wangu, nakupenda sana.
Nyembo.
We hivi we Siwa, we umechanganyikiwa eh? Katika akili yako hauko sawa sawa eh? Si ndio? Umeona sasa ulivyonitukanisha? Umeona ulivyonidhalilisha? Kwani we ukoje? Ukoje?
Kaka. Kaka.
Kaka yuko Brazil.
Na kama kupenda dhambi moto ngumie, mchumba mchumba inanimwaga chozi, Baba Mungu yaoni maumivu yangu, labda kupenda sijaumbiwa mimi, usoni machungu moyoni.
Ah, mzee baba.
Vipi bwana?
Shwari, kwema?
Kwema tu.
Ndio, ndio.
Sasa bila kupoteza muda kwa sababu mimi nilikuwa nawahi kidogo.
Ndio.
Ni hivi. Mimi naomba nikutume ukasitishe uchumba baina mimi na Siwa.
Wewe, yani wewe tena umesitisha uchumba na Siwa? Sio kweli.
Ni kweli utanielewa vibaya sana. Lakini sina jinsi. Ila tu si wewe tu ukamwambia kaka yake, si dada yake, Na ndugu zake wote waambie bwana yule mtu kagaili.
Mama yangu, nimeamini kwamba Waswahili wanasema hivi, lango jicho ndo kibanzi cha kooni. Wewe sio kuzungumza hayo maneno. Wallahi nakwambia wewe sio kuzungumza maneno. Abadani asilani. Wewe bwana. Haya, tafanyaje? Maana wewe ndo mchaguzi. Umelichagua tena hilo jambo.
Sawa. Basi mimi naomba tuongozane kwa sababu mimi nilikuwa nawahi kidogo naelekea hivi. Hamna shida.
Sawa, haina taabu.
Haya.
Haya. Sirudie bwana.
Haya mihogo imekomaa hii jamani. Wewe una nini?
Si wazuri.
Sio amefanya nini?
Si wazuri anaumwa. Yaani anaumwa sana hapa nilipo nimeambiwa nije kuwafuata.
Tume mume wangu. Mume wangu njoo, njoo kuna matatizo.
Abe mke wangu, abe mke wangu.
Njoo kwanza kuna shida huku.
Kuna nini?
Nasikia sio anaumwa huko.
Si wazuri.
Si wazuri anaumwa sana, yani anaumwa kazidiwa sana.
Hebu ingiza vitu ndani, tuaini upesi maskini ya Mungu.
Haya sawa.
Hebu ingiza vitu. Ameumwa kuanzia saa ngapi?
Mimi hapa nimeitwa pale mara moja, mimi nilikopo nje pale na katakata zangu kuni. Ndio nimeitwa ndani sasa nimeambiwa nije kuwafuata nyinyi, si wazuri anaumwa.
Sasa ukianza kumuuliza maswali
Hebu funga wewe, funga. Twende, twende, twende. Tulia basi.
Afadhali nimewaona.
Kimetokea nini?
Mdogo wangu kazidiwa. Yaani mimi sielewi kafanya nini. Yaani anagaragara, ana nguvu, yupo kitandani tu, yani mimi sielewi kusema za kweli. Mimi nahisi kanywa sumu.
kanywa sumu?
Kwa sababu anatoa povu, na kama sio sumu basi itakuwa kala sabuni.
Wewe, hebu achana na makorokoro, yuko wapi?
Yuko ndani kalegea kabisa. Angalia vizuri buta.
Sio.
Aise. Kiukweli hali ya mgonjwa kama mnavyoiona, mgonjwa yuko serious. Yuko serious sana. Kwa hiyo nikisema mimi nitoke niende nikatafute gari, alafu nirudi hapa, tunaweza tukamkosa. Tunaweza tukamkosa muda wote. Cha msingi hii ngoma juu kwa juu, gia angani. Twendeni huko huko tumpelekeni hospitali.
Mdogo wangu. Wewe dogo, wewe usiondoke hapa. Wewe baki hapa. Umenielewa vizuri? Baki hapa, mtu yote akija akikuulizia wako wapi wenyewe, mwambie si wazuri anaumwa kazidiwa, yuko hospitali.
Sasa tunaenda wote, tunarudi wote hapa hapa.
Wewe baki hapa, si wazuri anaumwa, watu watajuaje? Mtu akija mwambie kabisa tuko hospitali ya kijiji pale. Umenielewa vizuri?
Rafiki yangu, wewe usifike mbali. Kiukweli hali ya mgonjwa kila nilivyoiangalia, mgonjwa anaumwa sana. Bado hali yake haileti matumaini. Lakini sikufanye wewe ulie, sababu kwa mujibu wa madaktari pale, zile drip ambazo wamemwekea na dawa dawa zile, ataendelea vizuri.
Mdogo wangu mimi si ndo anakufa hivi, si ndo anakufa hivi rafiki yangu.
Hawezi kufa, hawezi kufa. Anaendelea vizuri, anaendelea vizuri. Sio swala la kufa, isipokuwa ni mimi na wewe tukae tumuombee dua. Kiukweli Siwa, umekosea sana. Hata kama kitu kimekuuzi, haikupaswa kufanya kitu ambacho umekifanya. Kama unahisi kaka yako ni mkali, basi ongea na huyu mwanamke mwenzio. Atalifikisha, atanifikishia mimi, mimi nitaongea na mwanaume mwenzangu. Hukupaswa kuchukua maamuzi ya kutaka kujiua. Katika hilo ambalo umelifanya, kati yetu sisi hapa hakuna hata mmoja ambaye umemfurahisha. Kiukweli umetuuzi. Umetuuzi kabisa. Unajua ulifikia hatua mbaya sana. Sisi mpaka asubuhi leo tunakuja hospitali tukaamua kuvaa nguo nyeusi, tulikuwa hatuna imani kama tutakukuta. Tulijua muda wowote wewe ni mfu uliye hai. Tumerudi na wewe nyumbani uko salama kabisa namna hiyo. Jamani, mimi naona kwa pamoja tumshukuru Mungu. Tuseme amina. Amina.
Amina. Kusema za ukweli umekosea. Umesababisha mpaka tuitwe majina ya ajabu. Kama mimi leo mpaka nikawa naitwa kunguru. Unakumbuka yule nesi pale hospitali ananiita kunguru kunguru kutokana na mavazi yangu haya. Lakini kwa ajili yako wewe mdogo wangu, kwa nini uchukue maamuzi kama hayo? Ujue ni kwamba sio wewe peke yako mwenye matatizo ya aina hiyo. Wewe sio wa kwanza. Dunia ni kubwa, ina viumbe wengi, ina watu wengi na binadamu wengi. Ina watu, ina viatu. Umenielewa vizuri? Mtu mwingine akikusimulia matatizo yake, wewe utajiona una nafuu. Watu wana matatizo wewe. Watu wana matatizo. Kiukweli umetukosea. Yaani ulichokifanya ni kama Israeli yupo weekend anakula starehe, wewe unamlazimisha aje kufanya kazi. Umekosea. Bwana Nyembo.
Ndio.
Kwanza naomba unisamehe sana ise. Mimi ni binadamu na mapungufu yangu. Mimi ni binadamu ambaye sijakamilika, sio malaika. Kwa hiyo nimekosea, sina budi kukiri makosa na kukuomba msamaha. Kweli mimi nilikuwa mkosaji kwako. Wewe leo umenidhihirishia kwamba kweli ni ndugu, ni zaidi ya rafiki. Nisamehe sana ndugu yangu.
Mimi nilikusamehe toka mwanzo. Mimi na familia yangu wote tulikusamehe.
Nisamehe sana ise. Shemeji, nisameheni sana.
Usijali shemeji yangu, kuwa na amani na kila kitu kipo sawa kabisa. Haya.
Nyembo, nakupenda sana.
Siwa mdogo wangu. Usijali, sawa eh? Hata Nyembo anakupenda pia. Haya, sisi wacha twende, tutarudi kesho kuja kukuona hali yako, sawa mama? Shemeji, ngoja si twende, Mungu akipenda tutarudi kesho. Nangu twende. Bye Siwa eh?
Ese, mbaki salama.
Nyembo, usisahau nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Kiukweli hili jambo linanichanganya na linaniumiza akili. Sielewi kwa nini huyu Siwa anakuwa katika hali ile mpaka inafikia hatua anashindwa cha kuamua. Kiukweli sielewi. Sijui ni nini kinataka kutokea katika maisha yetu.
Sikiza nikwambie kitu mume wangu. Nilichokigundua Siwa hana makosa kwako na wala we hauna makosa. Isipokuwa ni moyo wake tu ameamua kuwekeza kwako. Sawa? Ni mapenzi yake Siwa ambayo ameamua kuwekeza kwako. Kwa hiyo cha kutakiwa kufanya hapa ni kufanya maamuzi ya busara ambayo hayatomwasili Siwa wala hayatokuasili wewe mume wangu. Umenielewa?
Mke wangu, kusema ukweli, ili jambo lilipofikia mimi mpaka sasa hivi ninachokiona, Mimi naona mke wangu tuhame hapa kijijini, tuhamie kijiji chengine au turudi zetu tu mjini tukapambane na hali zetu.
Sasa huko mume wangu nako kwenda ni kwingine. Umenielewa? Hivyo nafikiria leo si watakavyosikia kwamba sisi tumetoka katika hiki kijiji tumehamia sehemu nyingine, si atakufa? Eh? Mimi nadhani hilo sio busara. Hayo maamuzi unayoamua wewe hayatokusaidia msaidia Siwa wala hayatokusaidia wewe, ndio kwanza atazidi kukupa msongo wa mawazo.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Alipofika Siwa ni pabaya. Wewe unafikiria juzi amekunywa sumu kwa sababu yangu, angekufa hospitali.
Hapana, lakini kaka yake si anajua kama ni Siwa mdogo wake ndio mwenye matatizo?
Kaka yake anajua kuwa mimi sihusiki na chochote, lakini serikali lazima ningeambiwa nikaisaidie polisi. Ndo hapo mimi mumeo ningekuwa polisi. Kama wangenivalisha gwanda sijui, au kama ningekuwa polisi katika namna gani sijui ningekuwaje polisi.
Ni sawa mume wangu, mimi najua, isipokuwa naomba nakuomba kitu kimoja unisaidie, sawa? Kutoka katika hiki kijiji kwenda sehemu nyingine sio kumaliza matatizo, sawa? Kinachotakiwa kufanya, tukae mimi na wewe chini, tufanye maamuzi ya busara ambayo hayatomwasili Siwa wala hayatokuasili wewe.
Nimekuelewa mke wangu, na sijaanza kukuelewa leo wala jana. Toka nimekuwa na wewe nimekuwa nikikusikiliza kuliko kitu chochote. Na hali hiyo mimi ikanipelekea mpaka nikauza TV, nikauza radio, nikauza na sabufa, kwa sababu haina haja ya kusikiliza vitu vingine wakati mke wangu upo.
Asante mume wangu, nashukuru sana.
Siwezi kukupingia mke wangu.
Twende. Umeona bwana. Kwa hiyo Siwa mdogo wangu, mimi nimekuita hapa. Kwa hiyo mimi nisingependa ile hali kujirudia tena. Kwa maisha ya kawaida, kwa dunia tuliyokuwa nayo leo, sio kitu rahisi kusikia mtoto wa kike amekunywa sumu eti kisa mapenzi. Dunia yetu imebadilika, maisha yamebadilika, ulimwengu umebadilika. Kwa msichana mdogo kama wewe kunywa sumu kwa sababu ya mwanaume sio kitu kizuri. Na kukanya na ninakuomba usirudie tena. Iwe mwanzo na mwisho wewe kunywa sumu au kujizuru kwa namna yoyote ile kwa sababu ya mapenzi. Umenielewa mami? Ehe.
Asante sana dada yangu. Na vile vile nashukuru kwa kuweza kunielewa ni kiasi gani nilivyokuwa naumia. Maumivu niliyokuwa nayapata umeweza kuyaelewa. Na kingine ningependa kusema samahani kwa yale yote yaliyotokea. Najua haikuwa akili yangu, kwa sababu nilikuwa tayari sielewi chochote kinachoendelea. Ila sijawahi kupendwa na mwanaume yoyote kama alivyonipenda Nyembo. Ni mwanaume pekee ambaye alikuwa akinithamini, akinijali na ambaye alikuwa akiniletea zawadi mara kwa mara pindi alipokuwa akija hapa kijijini. Na ilipelekea hatua alikuwa akiniita mchumba. Hili neno mchumba na zawadi alizokuwa ananipatia na upendo aliokuwa akinionyesha ndio ilisababisha mimi leo hii kufikia hatua hii na kusema siwezi kuwa na mwanaume yoyote zaidi ya Nyembo.
Siwa.
Oh, kaka.
Oh, mdogo wangu. Wow, Siwa mdogo wangu. Jamani, vipi Siwa?
Shwari.
Ukwenda shule leo?
Hapana, leo sikwenda shule.
Okay, kakako yupo ndani?
Hamna, kaka hayupo.
Ametoka?
Eh.
Basi mimi ndo nimeingia sasa hivi na gari ya saa 7 mchana.
Basi karibu kaka.
Nikasema kabla ya kwenda nyumbani nipite hapa niwasalimie tena. Imekuwa vizuri, nimekuta mwenyewe kuna zawadi nimekuletea Siwa. Sijui zitakutosha. Na hii hapa ni kitenge.
Asante kaka.
Na hii hapa ni gauni.
Asante.
Na huu ni mtandio wake.
Asante.
Mchumba. Mchumba umekuwa Siwa. Haya basi baadaye akija mwambie aje nyumbani.
Haya, nitamwambia.
Haya mchumba.
Dada yangu, kiukweli mimi nampenda Nyembo. Naomba uweze kunisaidia kuwa naye.
Usijali Siwa, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia na nitahakikisha kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa baby? Sawa eh?
Sawa.
Haya mdogo wangu.
Dada, mimi naona tu niende nyumbani. Si unajua kuna kazi pale za kwenda kufanya fanya.
Jamani. Tena unataka kuondoka?
Mimi nilijua tunashinda wote, tunapika chakula. Huyo kakako usingemwekea kwenye hotpot. Sio bwana. Mwili ya uzee mdogo wangu kusimama kwenye tabu.
Sio.
Hey, mume wangu huyo.
Mke wangu.
Karibu.
Asante mke wangu. Sio. Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Haya, asante.
Siwa, najua hali yako bado haijakuwa sawa kwa sasa. Kwa hiyo si vyema wewe ukatembea peke yako. Kwa kuwa nakupenda dada yako. Nyembo mume wangu, naomba umsindikize Siwa.
Okay.
Fike salama. Yes. Sindikize Siwa mume wangu.
Ungesema nimekosa basi nikuombe radhi. Ukimya unaiazibu nafsi, moyoni simanzi. Na kama kupenda dhambi moto ngumie. Mchumba mchumba inanimwaga chozi. Baba Mungu yaoni maumivu yangu. Labda kupenda sijaumbiwa mimi. Furaha usoni, machungu moyoni.
Siwa, mimi naona hapa panatosha. Kanisalimie sana Kuyonza.
Sawa. Asante kwa kunisindikiza.
Okay.
Ila nikuulize kitu.
Uliza.
Utanioa?
Mimi naona hapa sio mahala pake. Nitakujibu hilo swali na tarajia kukujibu jibu zuri.
Alafu mbona uniiti kama ulivyokuwa unaniita zamani?
Mchumba?
Abe.
Siwa bwana. Haya sawa. Nikutakie mchana mwema.
Ungesema nimekosa basi nikuombe radhi. Ukimya unaiazibu nafsi, moyoni simanzi. Na kama kupenda dhambi moto ngumie. Mchumba mchumba inanimwaga chozi. Baba Mungu yaoni maumivu yangu. Labda kupenda sijaumbiwa mimi. Furaha usoni, machungu moyoni.
Mke wangu, najua ni jinsi gani unaumia juu ya hili tatizo. Isitoshe hata mimi naumia sana, tena naumia zaidi. Isipokuwa kila saa nakaa nafikiria ni jinsi gani nitalitatua hili tatizo.
Mume wangu, mimi nina wazo katika hili.
Wazo gani?
Sheria ya dini yetu sisi ya Kiislamu, mwanaume anaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja.
Una maana gani?
Maana yangu ni kwamba nataka umuoe Siwa.
Mke wangu, lakini
Please don't say no. Usikatae. Please daddy.
ndugu yangu, samahani kidogo. Nimekuita hapa chemba tuzungumze kama wanaume, kwa sababu kuna mambo mengine inatakiwa tuzungumze kama wanaume, kama wanaume wenyewe tukiwa wawili. Na jambo lenyewe kusema ukweli ni kuhusiana na Siwa. Tumekaa tumefikiria mimi na familia yangu. Siwa anapopata tatizo, lile tatizo ni sawasawa umepata wewe.
Na wewe unapopata tatizo, lile tatizo ni sawa sawa nimepata mimi. Kwa hiyo tukakaa tukafikiria ni jinsi gani ya kulitatua hilo tatizo. Na jambo lenyewe kiukweli, ndugu yangu, mimi kitu ambacho kilichonileta kwako na kuzungumza na wewe, na sio mimi, mke wangu pia ameridhia mimi nioe mke wa pili. Labda kama hujanielewa, labda nifafanue. Niko tayari nimuoe Siwa awe mke wa pili, au kwa Kiswahili wanasema awe mitala. Tukija kwa Kiarabu wanasema awe mathna, kwa Kihindi anakuwa chatna. Si umeshanielewa? Na sikulipitisha mimi mwenyewe peke yangu. Mke wangu mwenyewe pia ameniruhusu. Amesema nenda kazungumza na rafiki yako, tulitatue hili tatizo kabla halijakuwa kubwa tukaja kuingia aibu.
Yaani sijakuelewa vizuri. Kwa hiyo nitaka uwe shemeji yangu.
Au anasema niwe mlamu. Niwe mlamu wako mimi au mume wa dada yako.
Hai bwana, safi sana. Safi sana. Wewe ni kidume. Wewe mwenye msimamo, kidume mwenye msimamo wako. Umenielewa vizuri sijui? Kitu kama hicho ni kizito. Ni jambo zito ambalo ili uliamue unahitaji kuwa na upeo wa jicho la tatu, uwe na mawazo chanya, uwe na uwezo wa kuchanganua mambo katika akili kubwa, katika upeo mpana. Ni watu wachache sana waliobarikiwa akili ya aina yako. Wewe ni kidume. Sasa hapo umenipa kazi ya kuandaa ile bwana anakula solo na manyama nyama, bwana anakula solo na manyama nyama, bwana anakula solo.
Na manyama nyama, bwana anakula solo. Na manyama nyama. Na manyama nyama.
Aya, bwana anakula solo Mega mega parara mege mkeo mega pararararara mega parara mega pararara mega mege mkeo mega papa papa papa.
Na manyama nyama. Ae, mega e. Mega mege mkeo mega e. Mega e. Mega e. Mega mege mkeo mega e. Ah, kama alijai.
Bwana we.
Labda chengine ambacho nitakachokifanya siku ya harusi yangu ambacho ulikuwa ukijui, begi siku hiyo nitasasambua mwenyewe.
Ndio. We.
Nitavaa na cheni ya humu chini.
Yaani wewe utakuwa kama Maimuna Bambe.
Ndio, huyo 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 huyo.
Msasambuaji mashuhuri huyo.
Ndo mimi sasa siku hiyo.
Twende demo.
Ah, we naye bwana.
Twende demo bwana.
Ah, we bwana.
Bwana we.
Ehe.
Sasambua sasambu, sasambua tuone.
Sasa
Sasambua sasambu, sasambua tuone.
wewe unanitia mimi ujinga wakati tayari nishakuwa shemeji yako.
Ah. Bwana, bwana, bwana wewe. Bwana wewe. Wewe ndo ndugu yangu, wanizike nikuzike.
Hata mimi pia wewe ni ndugu yangu, wanizike nikuzike. Yani tuzikane. Ngoja nikaandae mambo ya shughuli sasa.
Ila tusizikane tukiwa hai.
Ah.
Dada huyo anaolewa, dada huyo.
Wake zangu, awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, shughuli zimemalizika salama na mpaka sasa hivi sasa wote wawili ni wake zangu wa halali. Wewe ni mke mkubwa, wewe ni mke mdogo. Amani na upendo ndo silaha ya familia yetu. Lakini pia kwa mapenzi ambayo niliyokuwa nayo, kusema ukweli, wake zangu, Mwenyezi Mungu hata akinijalia niwe na uwezo wa kujenga nyumba 100, sitaweza kukubali kuwatenganisha. Huyu akae nyumba hii, huyu akae nyumba hii. Tutakaa katika nyumba moja maisha yetu yote. Ningependa kuwasihi sana amani na upendo katika nyumba yetu. Hata kama kuna tatizo lolote limetokea, lileteni kwangu mimi, kwa sababu mimi ndiyo mume wenu. Na chengine ambacho kinachotakiwa kukizingatia wake zangu ni mapenzi. Mwe na mapenzi ya kweli. Mimi sina wasiwasi kabisa na mke mkubwa kwako wewe Siwa, isipokuwa wewe Siwa umpende dada yako kama anavyokupenda, kwani mke wangu Ndindi, labda sasa ili nirudi kwako wewe mke wangu.
Ndio.
Tayari mmeshakuwa wawili. Kwa hiyo kama unavyojua sheria ya dini yetu, kwa mwanamume mwenye wake wawili ni lazima awe na zamu. Huku ukiweka siku 3 na huku iwe siku 3. Huku ukipeleka nyama kilo 1 na huku upeleke nyama kilo 1. Kwa hiyo mke wangu, hili nakuomba, lakini nakuomba mke wangu, naomba leo sasa uniruhusu nianze zamu kwa bi mdogo. Halikadhalika kama unavyojua tena yeye ndio mpya tena mke wangu, sijui unalionaje hilo.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika siku kama ya leo na kutusaidia tumeweza kufanikisha suala zito kama hili ambalo ni jepesi mbele zake. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe mume wangu kwa kuweza kunipa nafasi ya kukusikiliza, kunisikiliza, kwa kuweza kunipa nafasi ambayo nilijaribu kukushauri baadhi ya vitu ukanisikiliza na ukanielewa mpaka tumefikia lengo tulilokuwa tunalitarajia. Kwa hilo nalishukuru sana na nakushukuru sana mume wangu na nakupenda sana sana sana. Lakini nirudi katika mada yako ya kwamba suala la zamu. Mimi najua kama kukisha kuwa kuna wake wawili ndani lazima zamu zitakuwepo. Kwa hivyo kwa sasa wewe na mami pale mpo katika fungate. Kwa hiyo kama mpo katika fungate lazima muende honeymoon siku 7. Then mkirudi mtakuta kile chumba chenu cha pale kati nimewasafishia, tutaanza zamu rasmi. Lakini kwa sasa mtaenda honeymoon siku 7, mkirudi ndio tutapanga hiyo mikakati ya zamu. Sawa mume wangu?
Katika hilo mke wangu nikushukuru na niseme asante sana.
Asante sana dada. Naahidi nitakupenda daima. Nakupenda sana mume wangu.
Nami nakupenda pia mke wangu mdogo. Mpendane tena sana. Lakini wake zangu wote wawili, kuna jambo fulani wewe mke mkubwa umwambie huyu mke mdogo, umwambie vitu vile ninavyopendaga. Kama unavyojua tena mimi maji ya baridi mwenzio siwezi kuoga kwa sababu nina ngili maji, napenda kuoga maji ya moto. Kwa hiyo mtakaa wenyewe mtapeana vitu gani mume wenu sipendi, vitu gani mume wenu napenda eti mke wangu. Na chengine kabla sijafika huko, naomba kwanza mnibusu, maana nikisema unibusu wewe au unibusu wewe nitakuwa kama naweka ubaguzi. Nataka wote mnibusu kwa pamoja. Hebu ni
Sasa mume wangu, mili yenyewe hii jamani ya kuinuka inuka hii.
ndo raha ya kuwa na wake wawili jamani, ndo raha ya kuwa na wake wawili.
Haya.
Uzuri wangu. I say, kusema ukweli wake zangu najisikia raha sana, na natoa angalizo, mtu yoyote akichukia sio ruhusa kunywa sumu.
Unasema mimi.
Mke wangu. Wake zangu nawapenda sana, na kwa sababu na nyinyi mnanipenda mimi, hii ni raha ya kuwa na wake wawili, huku tatu huku tatu. Huku tatu huku tatu.
Jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyoniliza, jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyonikosesha raha. Ungesema nimekosa basi nikuombe radhi. Ukimya unaiazibu nafsi, moyoni simanzi. Na kama kupenda dhambi moto ngumie, mchumba mchumba inanimwaga chozi. Baba Mungu yaoni maumivu yangu, labda kupenda sijaumbiwa mimi. Furaha usoni, machungu moyoni, mana maumivu yote Yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyoniumiza.